Mimi naweza sema hapa Kiambu people are looking for an option outside UDA. Kulingana na venye hata ukienda uanalyze nini, ukienda tu ukianalyze vitu kwa matatu, place ya pool, nini nini, ukianalyze watu wako out of option, so they are looking at an option outside UDA. Na mimi niko persuaded kufeel that Jubilee ikirudi, irudi na ikuwa strong vizuri, maybe it will garner majority of Kiambu, kwa sababu silent voices huko chini na leadership, hata MPs wengi sana unaweza pata wamedefect towards Jubilee the last minute, juu kwa sababu most of them excuse yao ni tunakaa hapa kwa sababu ya maendeleo, so sio roho iko hapo.
True. That is true. The problem na so far, so currently we have three parties in, let's say, in Kiambu. Tuko na UDA, Jubilee na DCP, right?
Na DCP.
Najua watu wanashindwa kwa nini hatuaji DCP.
Yeah,
DCP, any candidate mwenye anaelewa siasa vizuri akitajua DCP first, kwanza atakuwa kwanza skeptical. Ai, really? Because anything can happen kwa DCP. Watu bado hawajaitrust vizuri na bado haijaingia ground vizuri venye how it was supposed to be. Bado no wonder saa hii wewe you're talking about Jubilee, sababu DCP imeshindwa to fill the void. Are you getting?
Yeah.
So if Jubilee ipewe watu wazuri, Kiambu itakuwa na MCAs close to 50.
Actually mimi ile siku yenye Jubilee watafanya grassroots elections za party officials hapa Kiambu ikuwe tu mzuri, watu wengi sana wataparticipate kwa hizo elections. Unajua hii DCP, shida ya DCP mimi kulingana na mimi ni kwa sababu ya style ya party leader ya politics, na hiyo style yake naonanga ni kama almost the same na ya Ruto. Hawa ni wase wa combative politics, ni zile siasa za kifua.
Wanasemanga siuborane something.
Lakini style ya Uhuru ni calm, ni ile wanaitanga smooth operators.
Calm and precise.
Yes, sasa Uhuru I guess atapatia watu wengi sana confidence more than Jubilee itapatia watu wengi confidence more than nini DCP na pia more than UDA.
True. True.
So far Kiambu needs Jubilee and I think also the country needs Jubilee strong.
Mostly Kiambu County, Jubilee will dominate.
Lakini sio na akina Mara.
Mara needs to be tuned. It needs to be vibrant. Mara man, ah, amka. You are our friend, amka.
Ah, watu wanafanya the party looks very cold.
The party is so good. Yes, party iko na pesa, iko na kila kitu, but you're doing things as if ni kama mna pesa bwana. Mbona mnafanya vitu ni kama si hiyo party ya Moses Kuria? Moses Kuria party yake ina pesa.
Na kuna watu wanaisha vibaya kama Moses Kuria.
Do you know Moses Kuria? Juzi ameregister ati anasimama kiti ya Gatundu South na UDA na akona party yake. Moses Kuria is a joker.
Kama kuna watu nilisema wanaisha vibaya sana Kiambu, ni Gathoni Wamuchomba na Moses Kuria.
I think in karma. Moses Kuria amenyang'anya vijana pesa hapa nje. Blogging.
I guess ndio kwa maana anaisha hivyo.
Ask me. Niulize mimi nitakuwa
Me I would like Jubilee.
Yes, Jubilee is welcome. Is kofiti, yeah.
Watengeneze tu wanini, waweke officials Kiambu County wazuri, waone venye kutaenda.
Good.
Actually unajua hata kwa nini hii handshake ya nini ya Rigathi Gachagua inatafutwa sana na Uhuru Kenyatta? Watu wanaicelebrate sana hata before ikuje. Kwa sababu kuna venye Uhuru anakuja na nini ku cleanse Gachagua.
Na maturity fulani.
Atamuosha, atamsafisha.
Atamuosha?
Hiyo si uongo.
True.
Atamsafisha, watasalimiana hivi na dhambi zingine zitasahaulika za Gachagua. So that means Uhuru ana need kukaa hapo hivyo kwa hiyo level.
Uhuru needs to be around.
And sasa imefika mahali imebidi sasa youth wamuende. Na ukisikia mahali youth wanakuendea sio wamama na wazee. Sijui anataka kusalvage country pia.
Unajua mama ndio mama na wazee ndio walichagua sijui nini.
Mr Promises.
Kasongo.
Unajua Kasongo alikuwa ameambia watu juzi juzi ati atajenga expressway Thika Road. Ati kutoka hapa hivi Muthaiga mpaka Thika. Taka kujenga. Kuna msee alikuwa anauliza, where in the world have you ever seen an expressway over a highway?
A super highway.
Na kuna watu waliamini. All the same, let's call it as that.
Anyway, no problem.